Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Tunduma safi! Mmejiandaa kwa ushindi? Mmejiandaa kushangilia ushindi kesho? Hebu nisikilize vibe la kushangilia kesho. Tunduma oye! Ushindi oye! Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani na mjumbe wa Kamati Kuu Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Mneki ambaye yuko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti wangu, katibu wa CCM mkoa, naomba niheshimu itifaki ya viongozi wote kwa nafasi zenu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye siku hii ya leo ametukutanisha hapa kwa ajili ya kufunga mkutano wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mtaa katika mji wa Tunduma. Mheshimiwa Spika, tumefanya kampeni kwa siku 6 na tumefika mitaa yote na tumefanya aina zote za kampeni. Kampeni za mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, mikutano ya nyumba kwa nyumba. Tumehakikisha tumewafikia wapiga kura wa mji wa Tunduma. Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie wewe kama mjumbe wa kamati kuu, Tunduma hii unayoiona leo tuna uhakika wa kushinda mitaa yote. Babu wenzetu waliingia mitini. Wenzetu waliingia wapi? Mitini. Hawajaenda, hawajafanya mikutano ya hadhara, na ile walioifanya mkutano mkubwa wa kwao waliofanya ulikuwa na watu 28, 16 watoto na watu wazima 12. Huo ndio mkutano mkubwa walioufanya, tumeurekodi. Kwa hiyo walichobakia nacho wao ni malalamiko tu, lakini biashara imekata kitambo kabisa. Mheshimiwa Spika, leo ujio wako wewe umekuja kutubariki tu kwamba sasa nendeni mkashangilie vizuri, kesho muda kama huu tutakuwa tumeshinda kwa kishindo, kwa sababu tumefanya kazi njema ambayo imetukuka katika mji wa Tunduma. Mheshimiwa Spika, mpaka tunavyozungumza muda huu, CCM tumepita bila kupinga mitaa 40, bila kupingwa mitaa 40 kati ya mitaa 71. Mitaa iliyobaki 31 ndio tunakwenda nayo katika uchaguzi kesho, japo hata ile mingine tutaenda kupiga kura ya ndio. Nikuthibitishie hata hiyo 31 hatuachi mtaa hata mmoja. Hatuna huo mpango. Uongo jamani? Wenye viti mna wasiwasi? Yaani nyie hamna wasiwasi na hili?
Au mna wasiwasi na maneno yangu? Hamniamini Simba? Hamniamini Simba kabisa hapa? Walikolala wale, mimi niliamka kitambo sana. Mmenielewa jamani? Shughuli ni ile tunachukua, tunaweka, ndio biashara inavyokwenda namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuko imara kweli kweli. Na kwa nini tunasema tutashinda mitaa yote Mheshimiwa Spika? Moja, uchaguzi ni mchakato. Na mchakato wa uchaguzi sehemu inayoanzia ni pamoja na kuandikisha wapiga kura. Wakati wa zoezi la uandikishaji, wenzetu hawakuweka mawakala wala kuhamasisha wanachama wao ama wafuasi wao kwenda kujiandikisha katika uchaguzi. Siku 7 zote za uandikishaji, mawakala waliokuwepo kwenye vituo walikuwa ni mawakala wa CCM peke yake, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tumewaeleza wakishindwa kesho wasitafute mchawi ni nani. Wakati CCM tukitumia mabalozi wetu kuhamasisha wanachama kwenye matawi na mashina yao kwenda kujiandikisha, wao walikuwa wanaendelea na migogoro yao. Hapa Tunduma wana migogoro yao ya ndani, kule Taifa wana migogoro yao ambayo kila mtu anaifahamu mpaka sasa hivi, na kuonyesha kwamba ni watu wa migogoro. Makamu wao mwenyekiti wa Chadema Taifa, Comrade Lissu, alisema Chadema haijajipanga kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Amekiri na kuonyesha kwamba Chadema haijajipanga, yeye mwenyewe binafsi hajajiandikisha kwenye daftari eneo lolote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atapiga kura siku ya kesho. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo watu wa upinzani hawako serious na zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tuko imara, na niwaondoe hofu wana CCM, niwaondoe hofu, tumejipanga kuwalinda, tuko imara kweli kweli. Hakuna mwenye uwezo wa kuwatishia kwamba eti kesho usipige kura. Nenda kapige kura. Kila kituo tumeweka mtu na tumeweka na mtu mwingineo. Mmenielewa jamani? Tutakuwa na ulinzi ndani ya kituo, tutakuwa na ulinzi nje ya kituo. Mnaona tulivyo imara kwenye jambo hilo. Kwa hiyo kapigeni kura. Bahati nzuri kesho imetangazwa kama moja ya siku ya mapumziko, na kesho sio siku ya ibada, manake kesho ni Jumatano. Kwa hiyo Jumatano huwezi kusema labda nitachelewa kwenda kwenye ibada ya kwanza au ya pili. Wewe asubuhi amka, nenda kapige kura. Ukitoka hapo nenda kapumzike ndani. Shughuli ya kutangaza matokeo tutafanya sisi miamba ambao shughuli hiyo tunaiweza. Sawa sawa jamani, sawa sawa. Kwa hiyo hata mkisikia wanalalamika ujue kazi imekwisha. Mheshimiwa Spika, kwa kifupi sana, mji huu wa Tunduma fanya maendeleo makubwa kweli kweli katika kipindi kifupi cha miaka 4, na maendeleo haya niwaambie wananchi, yamesimamiwa na wenye viti wale 71 waliokuwepo wa CCM. Wameifanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa, hawajala hata senti moja ya wananchi. Ndio maana unawaona leo tunajivunia, tunaweza tukawasemea vizuri, kwa sababu tuna uhakika ni watu waadilifu na tumewatengeneza vizuri. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa elimu katika mji wa Tunduma, wakati tunaingia kulikuwa na shida kubwa ya madarasa pamoja na shule. Wananchi wa mji huu walikuwa lazima inapofika tunafungua shule kama Januari, wazazi hawapeleki watoto shuleni mpaka wachangishwe michango. Mheshimiwa Spika, kwa miaka 4 tumejenga shule mpya 25, shule zilizokamilika 25, sekondari 8, Na shule za msingi 17. Na ninavyozungumza sasa hivi kuna shule nyingine 3 fedha tumeshaingiza katika halmashauri, zikiwemo 2 za msingi na 1 ya sekondari. Mheshimiwa Spika, hii kazi tumeifanya katika miaka hii mitano. Na sio shule tu peke yake, tumejenga mashule ya ghorofa. Na leo ninaposema hapa, kwa kipindi cha miaka 4 hata mwaka huu halmashauri ya mji wa Tunduma ndio tumekuwa tukiongoza kimkoa kwa matokeo ya kidato cha 4 pamoja na matokeo ya darasa la 7. Tunduma tumekuwa wa kwanza kila wakati. Ni kwa sababu ya uboreshaji wa miundombinu, tumeongeza idadi ya walimu, lakini tumekuwa tukitoa motisha kwa walimu wanaofanya vizuri katika mji wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunajivunia sana. Tumejenga mashule ya magorofa msingi kwa sekondari. Leo mji wa Tunduma kuna shule za serikali ni nzuri kuliko kwa muonekano kuliko shule za private, kwa sababu ya usimamizi mzuri wa wenye viti hawa waliofanya hii kazi. Kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya vituo vya afya hapa mjini. Wakati naingia madarakani tulikuwa na kituo cha afya kimoja peke yake. Leo tunavyozungumza hapa tuna vituo vya afya 6, kwa maana tumeongeza vituo vya afya 5 zaidi na viko katika maeneo ya pembezoni. Lengo kubwa lilikuwa ni nini? Wananchi hawa walikuwa wanateseka kwenda kwenye kituo kimoja cha afya cha Tunduma ambacho kilikuwa kimeelemewa na wagonjwa. Hata idadi ya watu waliokuwa wanajifungua pale kwa mwezi wakiwa wachache ni 600 mpaka 800 watoto wanazaliwa. Maana yake Tunduma kila mwezi tunazalisha shule moja mpya ya msingi. Hiyo ndivyo ilivyokuwa katika kipindi cha nyuma. Leo tumesogeza vituo vya afya pembezoni. Kata ya Mpande tumejenga kinafanya kazi. Kata ya Chapwa tumejenga kinafanya kazi. Kata ya Chiwezi tumejenga kinafanya kazi. Kata ya Chapwa tumejenga kinafanya kazi. Kata ya Mwakakati tumejenga inafanya kazi. Na bado harakati za mtu mweusi kuendelea kuleta vituo vya afya zinaendelea. Tunaelewana jamani? Kwenye upande wa barabara vivyo hivyo, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu mibovu kwenye mji wetu. Leo tunajitahidi kujenga lami kila eneo, ikiwemo hii barabara ambayo umepita, mkandarasi yuko katika hatua za mwisho za ukamilishaji, kutoka Transformer mpaka Sogea, kutoka Kilimanjaro mpaka Tazara. Ukienda hapo katikati kwa kina Mzee Chembe tumetandika lami. Ukienda kwa Mzee Mlimba hapa chini tumetandika lami. Ukienda hapa Majengo tuna lami tatu tunakuja kuzitandika hapo sasa hivi. Tunatoa lami Mwakabwangasi tunaileta mpaka hapa njia panda ya Makambini. Yote ni katika kuimarisha mji wetu wa Tunduma unakuwa imara. Lakini tuna mradi wa tactic hapa utakaohusisha ujenzi vile vile wa masoko na madampo ya kumwagia takataka. Mheshimiwa Spika, kwa kazi nzuri hii tuliyoifanya, hatuoni sababu yoyote ya kuachia mtaa hata mmoja kwenda kwa upande wa pili. Mheshimiwa Spika, tumeendelea kujenga masoko ya kisasa ambayo yanaendelea kujengwa kwenye mji wetu wa Tunduma. Tunajenga soko la dagaa pale Chapwa. Tunajenga soko la Komesa la gorofa hapa Majengo. Tunakwenda kufumua soko la kimataifa na kulifanya kuwa bora na la kisasa. Tutajenga vile vile, kuna soko la Machinga linaendelea kujengwa pale. Tunasubiri fedha kutoka TAMISEMI kwa ajili ya kumalizia. Kiufupi, mji huu wa Tunduma tunataka watu wafanye biashara masaa 24 ili kuongeza kipato cha mji wetu. Mheshimiwa Spika, tumepandisha sana mapato kwenye mji wetu. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa tunakusanya bilioni 4.6. Mimi kwa kushirikiana na baraza bora kabisa la madiwani pamoja na wenye viti ambao ndio wanasimamia kazi hizi kule chini, tumetoa mapato kutoka bilioni 4.6 mpaka bilioni 13.8. Hivi tunavyozungumza, hayo ni mapato ambayo sisi tunakusanya.
Juzi hapa tumeendelea kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Juzi tukiwa hapa hapa tumetoa mikopo ya bilioni 4 milioni 661 kwa kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum katika mji wetu wa Tunduma. Na tutaendelea kutoa mikopo hiyo kwa sababu fedha tunayo, tunaikusanya wenyewe na inarudi kwa wananchi ambao sisi wametuchagua. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, tumeendelea kuchimba visima vya maji katika maeneo mbalimbali na nyinyi mmeona Majengo, Mpande, sijui Katete, kote huko tunachimba. Lakini tuna mradi mkubwa ambao kabla ya mwisho wa mwaka huu Waziri Mwigulu Nchemba pamoja na mimi hapa na Mheshimiwa Aweso tutakuja hapa kusaini mkataba wa kutoa maji Mto Momba kilomita 85 kuleta katika mji wa Tunduma wenye thamani ya bilioni 100 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kuna kazi imefanyika na wananchi wenyewe wanakiri kwamba kazi imefanyeje? Imefanyika. Unajua, wakati naingia madarakani niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia, Silinde, mimi hata ufanye nini siwezi kukuchagua. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu nina kinyongo. Umenielewa? Nina kinyongo. Anasema wewe fanya, leta kila kitu, lakini sitakuchagua. Juzi nikakutana naye nikamwambia, mzazi, bado kinyongo chako kipo? Akanambia, baba, kinyongo kile mimi sina, isipokuwa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kutumikia wananchi wa Tunduma. Nikamuuliza, kwa nini unasema kinyongo chako kimeisha? Akasema, mimi nilikuwa na kinyongo, wewe ulikuwa unatenda wema. Anasema mtu anayekutendea wema hata ukimchukia huwezi kumchukia milele, kuna siku utampenda tu. Maneno yale yalinibariki sana. Wanasema adui yako mlipe mema ili apate kusimulia yeye na vizazi vyake. Mmenielewa jamani? Leo hapa tunavyozungumza, CCM imekuwa imara kwa sababu tumetenda wema, tumefanya kazi ya Mwenyezi Mungu ya kuleta miradi ambayo inawasaidia wanyonge wa chini. Ndio maana leo kila mtu anaona wenzetu wameshindwa kufanya mikutano, wenzetu wameshindwa kujaza fomu. Bahati mbaya hili la fomu, Mheshimiwa Spika, wakati ule niko kule Misri mimi ndo nilikuwa nawajazia fomu. Sasa tangu nimeondoka hawawezi tena kujaza fomu. Kwani nasema uongo jamani? Wewe unajua yule mtu kabla hajawa mbunge tulikuwa tunamfungia mle kumfundisha jinsi ya kusoma vizuri. Mmenielewa jamani? Dhambi nyingine huwa mimi mwenyewe namwambia Mungu nisamee. Tulikuwa tunamfundisha pale nyumbani kwake. Tulimwekea mwalimu waupe amfundishe kutofautisha herufi kubwa na herufi ndogo, kutofautisha nukta na alama ya dash. Lakini bado changamoto iko pale pale. Sasa wale wakijaza fomu unategemea nini? Wanataka huruma. Uchaguzi ni vita, si ndio jamani? Uchaguzi sio huruma, uchaguzi ni mchakato, ni prosesi. Tumeweka kanuni, tumeweka taratibu, lazima tuzifuate. Usivunje taratibu ukasema oh, watanionea huruma. Hakuna utaratibu. Tunataka wajifunze ili huko mbele hata na wao wakipata nafasi wasifanye makosa madogo madogo kama hayo, si ndio jamani? Kwa hiyo kwa kweli biashara ni imekwisha. Na Mheshimiwa Spika, wewe, sisi wabunge wa Nyanda za Juu Kusini na wananchi wa Nyanda za Juu Kusini, wewe kwetu ndio nembo yetu. Sijui kama tunaelewana jamani. Yaani sisi watu wa Nyanda za Juu Kusini tuna spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna rais wa mabunge ya duniani, tuna mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, alafu tusimlinde? Si tunaonekana wote maboya jamani? Mheshimiwa Spika, sisi tutakulinda kwa gharama yoyote ile. Umetuheshimisha duniani, umetuheshimisha nchini. Tunaheshimu kazi nzuri unayoifanya katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaheshimu kazi unayoifanya duniani, hata lile jambo ulilolifanya kuwaonyesha watu wale kwamba sikilizeni, harakati za mtu mweusi hazitikiswi ovyo ovyo.
Kwa kweli Mheshimiwa Spika, tulifurahi sana kile ulichokifanya. Humu tulikuwa tunawekeana kwenye vijiwe. Najua wengi kimombo kilikuwa shida, tuligeuka wakalimani kuwaelewesha nini ulichokuwa unakisema mle ndani. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa walifurahi sana, na hakuna kipindi ulipata baraka kwa Watanzania kama kile kitendo ulichokifanya. Umetuheshimisha sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza vema. Shughuli ya Mbeya mjini imeisha, si ndio jamani? Kama ambavyo imeisha hapa Tunduma, si ndio jamani? Kama ambavyo imeisha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio jamani? Sasa niwaulize, wangapi wanasema wenye viti hawa wanatosha kesho kuendelea kuwa wenye viti katika mji wetu wa Tunduma? Na wangapi wanasema wenye viti hawa wanatosha kushinda kwa kishindo, sio kushinda tu, kushinda kwa kishindo siku ya kesho? Wanyoshe mikono. Wangapi wanasema kesho watakwenda kupiga kura na kuhamasisha watu wengine wajitokeze kupiga kura ili wenye viti wetu washinde mkono? Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa mikono yenu, imetubariki sana jamani. Lakini kama haitoshi, na mimi nahitaji hiyo baraka kidogo. Wangapi wanasema Simba anatosha tena kwenye miaka mingine mitano inayokuja? Kwa kweli mmenibariki jamani. Mikono yenu ikawe shahidi juu ya Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Wanasema ukitenda wema hata mawe yatazungumza. Kama watu watashindwa kuzungumza, mawe yatafanyaje? Yatazungumza. Hii ndio ile tunaita nobody can stop reggae, si ndio eh? Unataka DJ aachie goma hilo? DJ lianda yanda hapo, unaona goma hilo? Huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono, si ndio eh? Hii shughuli tulioianzisha CCM ni mwendelezo wa 24, tunakwenda kufunga 25, na kura hizi zitakuwa vile vile kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo ambaye ametupigania kwa kipindi chote. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema wangapi wanamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan? Tumpe mitano tena. Asanteni sana kwa kumbariki Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Kiwa tumpe baraka Mheshimiwa Spika. Wangapi wanambariki Mheshimiwa Spika kwenye harakati zake za uspika, kwenye kazi yake? Tunampatia baraka za Mwenyezi Mungu ili aendelee kumsimamia, awatumikie watu wote wa dunia na Tanzania kwa manufaa ya watu wote. Asanteni kwa baraka hizo na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tukutane kesho saa 11 kwenye ushindi kushangilia mitaa yote ya mji wa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.